Yes, ni muda preview ndani ya 7 Media. Ni mimi hapa Lumato. Naletea habari, michezo na mambo kama yote inahusiana na mambo ya michezo na burudani. Kaa tulia hapo hapo. Niko hapa kwa ajili yenu. Bwana, swala la kwanza ambao kidogo Tanzania wanataka wafahamu, wajue, wapenzi wa mpira, mashabiki, kuondoa kwa Mwarabu.
Studio anasema Mwarabu ameondoka.
Yaani kwa kweli yule Mwarabu ameondoka, lakini kwa huyu aliyekuja saizi kweli yule ni Spiderman, yule ni zaidi ya Spider. Kwanza yani kitendo cha kuingia mechi ya dabi akafungwa tu goli moja na namna alivyokuwa anajiamini uwanjani, yani tayari kashachukua asilimia kubwa ya mashabiki wa Simba kwamba wanamwamini kupita kiasi. Mimi mwenyewe ni mshabiki wa Simba namwamini. Alichokifanya ni kitu ambacho mimi sikutegemea kama anaweza akafanya vile. Kwa kweli.
Naam, naam studio.
Je, unahisi Diarra atapata changamoto zote kulingana na ujio wa Kamara?
Waswahili wanasema nyota njema inaonekana asubuhi. Yaani kwa namna alivyoonyesha kwa mechi hizi chache alizozicheza, huyo Diarra mwenyewe ajipange. Kwa sababu msimu mpaka unaisha tutajua nani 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 nani. Lakini ule kipa ni bonge moja la kipa. Yaani kwa muda mfupi kwanza, yani mimi nilimwangalia zaidi, nilikuwa namwangalia kwenye mechi ile ya dabi. Kwa namna kwa yani mechi ndio mechi ya kwanza ameingia na nilivyomuona akicheza niliona ni huyu atakuja kuwa kipa mmoja mkubwa zaidi hata huyo nani.
Uwezo wa Mkwala bwana tumeuona katika mechi ya Fountain Gate. Fountain Gate. Au sio bwana? Uwezo wake unauonaje ndani ya uwezo wake huu?
Sasa vipi kwa Mkwala? Nyota njema kwa Mkwala. Studio, swali lako nzuri sana eh?
Okay, nyota njema kwa Mkwala inaonyesha kwamba yeye ana uhitaji. Kuna vitu unakuta kabisa anataka kuvifanya ila tu kwa sababu ya connection pale mbele ndio inayomwangusha, inayomfelisha. Lakini ni mtu ambaye unaona kabisa na uwezo, anacheza yani nani na namna anapoenda pale mbele, ila akipata maelekezo mazuri na mazuri ya kocha na wenzake akamuelewa kuwa anapatikana sehemu gani, ni nani atachukua mpira ampasie mtu yeye akiwa amesimama katika engo gani, anaweza. Mimi naamini anaweza ka mtu mzuri mpaka mwisho wa ligi au katikati ya mwisho wa ligi hii tutajua ni wa kawaida ndo wale waliopita kina Jobe au kina nani au yeye atakuja kitofauti, ila namwamini.
Studio tumalize, njaa inaniuma.
Usiondoke, usiondoke, usiondoke. Kuna hizi nyimbo ambazo zinazopigwa za timu tofauti tofauti. Unahisi kwa hizi timu zetu hizi nyimbo ambayo iko very strong, yani inashawishi ni timu gani?
Tukiangalia hizi timu mbili hizi au timu tofauti tofauti, sio timu mbili, timu nyingi. Simba, Yanga, Azam wana nyimbo zao. Wewe timu gani ambayo nyimbo yao yani nyimbo inakukosha sana? Either Simba, Yanga au Azam?
Mimi bwana ni Yanga, ila nyimbo ambayo naikubali Alikiba aliimba ile nyimbo mjomba.
Yanga Alikiba?
Alikiba aliimba nyimbo ya Aliimba.
Safi.
Piga Simba mnyama.
Hapo umejisaisha hapo.
Tumepata nyimbo nyingi sana hapa miaka nyuma, miaka 2013, 14, 15, na kila mwaka wanakuwa na nyimbo zake. Sasa tuzungumze swala la nyimbo. Nyimbo, muulize nyimbo gani ambayo yeye anaona yes, hii nyimbo ilikuwa ni kali. Inaleta hamshamsha katika michezo.
Kuna zile nyimbo ambazo zinapigwa sana kombe la dunia, UEFA zile. Au unahisi nyimbo gani ambayo naikumbuka sema hii nyimbo ikipigwa hii ai kali.
Ile zamina mina waka waka zamina mina zamina mina.
Kwenye hii mipira yetu hii mechi kombe la dunia, UEFA, bwana unahisi nyimbo gani ambayo ukisikia inakupa hamshamsha, yani ile kona ile
Hiyo 2010 na kombe la dunia hiyo nyimbo.
Ah?
Ilipotoka hiyo nyimbo, kile nyimbo mpaka kesho ni bado, yani mpaka kesho, sio mimi tu peke yangu, naamini watu wengi sana.
Nipe kidogo.
Give me freedom this year. Sasa hapo mbele kwenye kumalizia.
Hivyo take ya.